Lifahamu kabila la Mangbetu kutoka Kongo wenye urembo wa ajabu kuwahi kutokea hapa duniani. Kabila la Wangbetu ni moja ya kabila linalopatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lugha yao ya asili inafanana sana na ile lugha wanayoitumia nchini Sudan. Na kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya sayansi ya lugha, wanakubaliana ya kwamba kabila hili la Mangbetu ni moja ya kabila linaloongea lugha moja kutoka katika familia ya lugha ya Kinailotiki, ambapo lugha hiyo ilichipukia maeneo ya Sudani. Lakini pia ukiangalia kwenye ramani ya Afrika unaweza kuona kuwa nchi ya Sudan, ambapo eneo hilo la Sudani Kusini utagundua imepakana na taifa hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo huko nchini Sudan ya Kusini wanapatikana katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa mji wa Uhut Uhere. Kwa lugha ya Kilingala wanatambua lugha ya kabila ya Wangbetu kwa jina la Kingbetu, ambapo wenyewe Wangbetu lugha yao wanaita Nemangbetu. Lugha hii imekuwa kwa kiasi kikubwa sana katika maeneo hayo ya Kongo na utamaduni wao umezidi kuwatambulisha sehemu zote hapa ulimwenguni. Afrika kuna mambo mengi sana kamwe usingepata kuyasikia sehemu yoyote ile, ila tu ni Afrika. Ukweli ni kwamba makabila mengi hapa barani Afrika wana aina mbalimbali za urembo wao, tamaduni zao na mila zao. Wapo watu wanaodhani kupaka ina ndiyo urembo hasa katika bara letu la Afrika, katika nchi za Afrika ya Mashariki, hususan katika upande wa pwani. Wapo wanaodhani kuwa kusuka mtindo fulani wa nywele ndiyo urembo zaidi kuliko hata kupaka ina, na wapo wanaodhani kuwa kupaka rangi kwenye kucha ni ishara mojawapo ya urembo mkubwa ambao umedhihirisha urembo wao. Lakini kwa kabila la Wangbetu, kwao urembo unatokana na mambo ambayo kwa wengine wanaweza kudhani kuwa sio urembo. Kwa kabila hili la Wangbetu, urembo wao kwao mkubwa zaidi ni kuwa na umbile la fuvu la kichwa lililo refu na kuchongoka zaidi. Yaani kama utaishi nchini Tanzania, watasema wewe una kichogo kikubwa mithili ya mdomo wa twiga. Japokuwa wengine wanaweza kudhani huo ni upuuzi na upuuzi mkubwa sana, lakini kwao ni fahari. Na katika kabila hili la Wangbetu kuwa na kichwa kilichochongoka kwenda nyuma kwa kiasi kikubwa zaidi au kwa urefu uliokuwa mkubwa zaidi ni ishara kubwa ya kuwa mrembo na utofauti kati ya wewe na watu wanaokuzunguka. Nikimaanisha endapo mtu akawa na tofauti na utamaduni huo, kuna hatari kubwa zaidi ya kutengwa na familia, koo, hata jamii ya Wangbetu. Je, kama wewe ungelichaguliwa kwenda kuishi katika nchi hii au jamii hii ya Wangbetu, ungelikubali kurefusha kichwa chako kurudi nyuma? Ni swala moja mtambuka na ni gumu sana kama utakuwa umeishi katika jamii hizi za kisasa. Utamaduni huu ulipata kuwepo katika kabila hili la Wangbetu kwa miaka mingi sana iliyopita mpaka sasa. Jamii ya Wangbetu wamekuwa wakiendeleza utamaduni huu na kuwa ni sehemu halisi ya maisha yao ya kabila hili la Wangbetu, ambapo tamaduni hii au utamaduni huo kwa kabila hilo la Wangbetu wanaufahamu kama kwa jina la Limpombo, na kwamba utaratibu wao wa kuanza kutengeneza fuvu hilo la kichwa huanzia katika utoto, na mara baada ya mtoto huyo kutimiza umri wa mwezi mmoja tu, kwa utamaduni wao, utamaduni huo utaendelezwa mpaka pale mtoto huyo atapokuwa ameridhia umbile la kichwa chake. Ukiachilia mbali utamaduni huo wa Wangbetu kuwa na utamaduni huo wa kushangaza zaidi, bado kabila hili linasifika kwa kuwa na utamaduni mzuri, hasa upande wa muziki wa asilia. Aina ya muziki wao umekuwa ni kivutio kikubwa zaidi kwa baadhi ya wageni. Na kitu ambacho kinavutia sana katika kabila hili la Wangbetu ni aina ya kifaa cha muziki chenye kufanana na zeze.
Pamoja na kwamba watu wengi wamekuwa wakiushangaa au kushangazwa na utamaduni huu wa kikabila hili la Wangbetu, bado kabila hili la Wangbetu wanaendelea kufanya utamaduni wao wa Lipombo, na utamaduni wao utarithishwa kwa vizazi hadi vizazi. Afrika itabaki kuwa asilia kama sisi tutakuwa asilia zaidi. Uasilia wetu utabebwa na akili zetu na tamaduni zetu, bila kusahau mila zetu na desturi zetu. Muafrika ni mtu ambaye ana akili nyingi sana kwenye kufanya mila zake na kufanya kizazi hadi kizazi kijue tamaduni zinaendaje, zilikuwaje na zinatakiwa kuendelezwaje. Nchi nyingi hapa duniani hadi sasa hazina tena utamaduni kutokana tu na masuala mazima ya utandawazi na teknolojia yaliyokuwa yamekithiri mpaka kutoa utamaduni waliokuwa nao. Mimi naitwa Ngalima Albashir, Instagram I am Ngalima.